Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Bodi ya mikopo ya elimu ya juu nchini Tanzania imesema kuwa mwaka huu pekee jumla ya wanafunzi 60,000 wamekosa mikopo kutokana na kutokukidhi vigezo vya kupata mikopo hiyo. Mkurugenzi msaidizi wa habari na mawasiliano wa bodi ya mikopo nchini Bwana Cosmas Mwaisobwa amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akiongea na Kurasa juu ya sababu zilizopelekea baadhi ya wanafunzi kukosa mikopo. Amesema katika bajeti ya fedha ya mwaka huu zaidi ya wanafunzi 30,000 ndio wamepatiwa mkopo kutokana na kukidhi vigezo. Kwa wale waliokosa, amewashauri kujaribu kwa mwaka ujao, huku akiwataka wazazi nao kusaidia watoto waliokosa.
Wako wanafunzi ambao wamekosa kwa sababu ya kutokamilisha mchakato wenyewe wa uombaji. Mtakumbuka katika kipindi kile cha uombaji wa mikopo wako wanafunzi ambao walifanya makosa mbalimbali katika maombi yao. Bodi ikawapa kipindi cha mwezi mmoja kurekebisha. Sasa wale wachache ambao hawakujitokeza kurekebisha hizo dosari kwenye maombi yao ya mikopo, hawa hawakuweza kushughulikiwa. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndio sababu kuu tatu ambazo wanafunzi wengi mwaka huu wameshindwa kupata mikopo.
Tuendelee na Kurasa. Balozi mteule wa Ufaransa nchini Tanzania Malika Berak amesema kuwa ni muhimu kuheshimu na kutambua nafasi ya Mtanzania mzawa kuwa na haki ya kuwekeza kwenye rasilimali, haswa katika rasilimali zinazopatikana nchini. Balozi Malika amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokutana na mwenyekiti wa taasisi ya sekta binafsi nchini Tanzania TPSF Dr. Reginald Mengi ambaye pia ni mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP.
And to keep a balance, to respect your property, and at the same time you will respect what we can offer. And so I think this equilibrium is very, very important in general, in the diplomatic, in any case, in diplomacy, it's very important to work with the respectful partners.
Awali Dr. Mengi alimweleza Balozi Malika hali ya sasa ya uelewa duni juu ya dhana nzima ya uwekezaji wa wazawa uliopo kwenye mamlaka zinazohusika katika kuhakikisha kuwa wazawa wanakuwa na nguvu katika uwekezaji haswa katika mafuta na gesi.
My belief is that until and unless the foreign investors, or starting with our government, our people, accepting that the resources we have, the gas we have, the minerals we have, that is our capital.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya simu za mkononi nchini Tanzania Tigo leo imetangaza ushirikiano na kampuni ya mitandao ya kijamii ya Facebook, ambapo chini ya ushirikiano huo wateja wote wa Tigo watapata habari mbalimbali zikiwemo zile za kazi, afya na uchumi. Mkuu wa idara ya taarifa na vifaa vinavyotumia mtandao kutoka Tigo Bwana David Zakaria amesema ushirikiano huo na Facebook utasaidia kuleta fursa mpya za kiuchumi na kuwepo kwa ongezeko la matumizi ya teknolojia nchini Tanzania.
Ni huduma mpya na za bure kabisa ambapo mteja yote wa Tigo ataweza kutumia tovuti fulani za internet bure kwa kutumia mtandao wa Tigo. Mteja anaweza kutumia huduma hizi kwa kwenda kwenye tovuti ya www.internet.org ama kwa kudownload internet.org app kutoka kwenye Google Play Store. Ili kumwezesha mteja kuweza kupata huduma hizi ambazo ni za bure na nafuu kabisa kutoka kwenye mtandao na kuwawezesha wateja wetu kuweza kuingia kwenye ulimwengu wa kidijitali, imeanzisha ofa mpya ya kununua simu mpya aina ya smartphone.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.